Ya utalii ikizidi kushika kasi katika maeneo ya Malindi na Watamu, wawekezaji kutoka taasisi za kifedha wameanza kuwekeza vilivyo katika sekta hiyo, lengo kuu likiwa ni kuboresha uchumi kaunti ya Kilifi. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Kuwa na wale customers wetu ambao wamekuwa wakifanya biashara maeneo haya, na ni wakati mzuri sana ambao tumewaletea tawi karibu na wao, tawi ambao litajaribu kufikia wale ambao hawajakuweza kukua na zile services zetu ambazo tumewaletea karibu na wao. Kwa hakika mmeelewa, na tumekuwa tukisema kuwa I&M imekuwa ni benki moja ambayo imejaribu kuwajali wale wafanyikazi, wafanyabiashara wanaofanya mambo ya baharini na pia utalii. Tuna solutions za watu wa tourism, na sana sana tuna mambo ya e-commerce ambayo tunasema kuwa ule ushirikiano ambao ni wa online, ambao wale ambao wanafanya bookings zao. Tuko na integration services ambazo mwenye wako ng'ambo wanataka kusafiri Kenya kuja hapa kutalii, wanaweza enda online waingia kwa zile makampuni ambazo wanataka kubook nazo. Tour operators wanaweza ingia pamoja na sisi ili tuweze kuwapatia suluhisho katika malipo na pesa za kigeni. Pia tuna mambo ya kadi, multi currency cards, travel cards ambao pia watalii hata wanaweza pata on arrival, ambazo pia watatumia wakati ambao wanafanya shughuli zao katika haya maeneo. Kwa hivyo tuna mambo ya integration that for tour operators na kuwasaidia kufanya zile bookings online na pia kupata malipo yao, na tuko through e-commerce, na pia tuna kadi ambazo zinatumika kwa wale wasafiri sana. Kwa hivyo hizi, those are some of the products zenye tunapea tour operators.
So we have I&M Foundation, and its core pillars are basically environment, looking at education and empowering.
Tusonge mbele ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu wameta